Habari zilizotufikia hivi punde kupitia Haroub TV habari.
Mbeya oye! Mbeya oye! St. Marcus oye! Wakina mama na wakina baba oye! Wakina mama vigeregere, wakina baba nguruma. Asanteni sana. Mheshimiwa mbunge mwenzangu Mulugo, wapendwa walimu wa St. Marcus, wanafunzi wa St. Marcus, viongozi wa chama na serikali, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, habari za jioni. Awali ya yote, naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia na kutuwezesha kufika hapa jijini Mbeya jioni hii ya leo. Tumeweza kusafiri salama, pamoja na safari ilikuwa ndefu kidogo, lakini tunamshukuru Mungu ametuwezesha kufika salama. Lakini kikubwa tu niko ndani ya jiji la Mbeya kwa sababu kubwa moja. Nimekuja kwa ajili ya mahafali ya kidato cha nne ya shule ya sekondari ya St. Marcus ikiongozwa na mkurugenzi Mulugo ambaye ni mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo leo sitakuwa na mengi sana ya kusema zaidi tu ya kutoa shukrani kwa mapokezi yenu makubwa na mazuri. Niwatakie kila laheri na mafanikio makubwa sana. Naamini kwa kuwa leo mko hapa, vile vile kesho tunaweza tukawa pamoja. Lakini kwa wale ambao hatutaweza kuwa kesho pamoja, wito wangu kwenu wakina mama, wakina baba, nyinyi mkiwa kama walezi wa watoto hawa ambao ni nguvu kazi kubwa kwa taifa letu tunalolitegemea na ndio nguvu kazi kubwa. Mbeya ni jiji. Mbeya ikiwa jiji ni lazima watoto tuwaangalie. Tusipoweza kuangalia kwa umakini, watoto hawa wataharibikiwa. Lakini tuangalie katika nyanja gani? Tuangalie katika nyanja ya elimu. Lakini ukiachana na elimu, kwa sababu elimu ndio kila kitu. Ukishakuwa na elimu, lolote unaweza ukalifanya chini ya jua. Kwa hiyo tuwasimamie sana watoto wetu ili waweze kusoma. Na ukizingatia sasa hivi elimu Tanzania ni bure. Lakini naomba ndugu wazazi, wakina mama na wakina baba, wanaposema elimu bure haina maana kwamba na uniform atamnunulia we mtoto. Bado uniform ni jukumu la mzazi au mlezi. Halikadhalika chakula ni jukumu la mzazi au mlezi. Hilo la kwanza. Ndio maana amesema leo hapa nitazungumza kidogo. Lakini jambo jingine ambalo ni hatari sana kwa maisha ya watoto hawa, kuna gonjwa la ukimwi. Gonjwa hili halina kinga wala tiba. Na ukizingatia Mbeya ni jiji, kuna mwingiliano wa watu wengi tofauti kutoka maeneo mengi mbalimbali. Ni lazima vijana wetu tuzungumze nao, ni lazima vijana wetu tuwape maadili ambayo ni mema kwa ajili ya makuzi yao. Kwa hiyo wazazi tuangalie sana. Dunia sasa hivi ina changamoto zake. Kwa hiyo ni lazima tuangalie watoto.